La Tanzania kwamba hatunaye tena mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatunaye tena, tukielezwa kwamba ametutoka tarehe 17 Machi 2021, ikawa ndio safari yake ya mwisho ya miaka 61 ambayo Mungu alimpa kibali cha kuishi katika juu ya ardhi. Mwaka 1959 akawa kiongozi wetu, watu wakamshuhudia alipokuwa waziri wa ujenzi, watu walimshuhudia akiyatenda mema katika barabara, akihakikisha kwamba barabara kutoka aliko Mtanzania wa hali ya chini kule vijijini hadi mijini zinaimarishwa kwa kiasi chake. Lakini pia alipokuwa waziri wa mifugo aliyafanya mengi kuhakikisha hata vile viwanda vya nyama au vya mazao ya mifugo ebu vinaanzishwa. Lakini mbali na hapo, hata alipokuja kushika nafasi ya urais mwaka 2015, Watanzania watakumbuka mengi, watakumbuka mengi akija na sera yake ya viwanda 100 kwa kila mkoa. Watu wengi walibeza wakasema, hii itawezekanaje? Kwanza kiwanda ni kipi? Hadhi ya kiwanda ni kipi? Lakini akawaambia Watanzania tunasonga mbele.
Mtazamaji unayefuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, tungali katika viunga vya Bunge, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiendelea kuaga mwili wa marehemu John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa pili, katika uwanja wa ndege wa Dodoma mjini hapa, tayari ndege ya kutoka Zambia hiyo inaonekana ikishusha wageni waliokuja kulia nasi hapa makao makuu ya nchi. Basi tutaendelea kukuletea na tutakujulisha tu punde kwamba kama ni kiongozi rais mwenyewe wa Zambia au kama ni wawakilishi wake, basi utayajua kupitia matangazo haya ya moja kwa moja.
Mtazamaji wa TBC na wewe unayefuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja, sasa hivi shughuli ile ya kuaga mwili wa mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Magufuli hapa katika viwanja vya Bunge imefikia tamati, ambapo tayari wabunge na watumishi wa Bunge pamoja na wanahabari na wageni mbalimbali waliopata mwaliko wa spika kuja kuaga basi wamepata fursa hiyo, na punde tu sasa mwili huu utapelekwa katika uwanja wa Jamhuri kuwapa Watanzania wengine fursa basi ya kumwaga mpendwa wetu JPM aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hadi sasa hatunaye tena.